Dodoma ambapo Rais Jakaya Kikwete ametoa agizo kwa mamlaka zinazosimamia sekta ya elimu nchini kuhakikisha zinahamasisha wananchi kujenga madarasa ya kidato cha 5 na 6 katika shule zinazoishia kidato cha 4 ili wanafunzi wote wanaofaulu kidato cha 4 waweze kuendelea na masomo shuleni hapo. Rais Kikwete ametoa agizo hilo wakati akifunga maadhimisho ya wiki ya elimu mjini Dodoma, ikiwa ni siku chache zimebaki kabla ya kukamilika kwa agizo lake la ujenzi wa maabara katika shule za sekondari nchini. Mwandishi wetu Zuhura Mtatifikolo ametuandalia taarifa hii.
Kilele cha maadhimisho ya wiki ya elimu nchini yaliyofanyika kitaifa mkoani humo, ambapo mgeni rasmi Rais Jakaya Kikwete alitoa tuzo kwa wanafunzi, walimu, halmashauri na mikoa iliyofanya vyema katika mtihani wa darasa la 7 na kidato cha 4 mwaka 2014. Mara baada ya kutoa tuzo hizo, Rais Kikwete akalihutubia taifa na kutoa agizo kwa mamlaka zinazosimamia sekta ya elimu kuhakikisha madarasa ya kidato cha 5 na 6 yanajengwa kwenye shule zinazoishia kidato cha 4.
Sasa ndugu zangu, tuanze. Wakuu wa mikoa mpo hapa, ujumbe nataka uwafikie wote, maafisa elimu mpo hapa. Tuanze utaratibu wa ujenzi wa shule za kidato cha 5 na cha 6. Sisemi mjenge, mkiweza kujenga shule maalum sawa, lakini kama mkuweza, shule hizo zilizokuwepo zenye mpaka form 4 baadhi zichagueni, mjengee kidato cha 5 na cha 6. Vinginevyo tutakuwa kama ile ile ya msingi, watoto hawakuchaguliwa. Niliwaomba wao wenye mashirika ya dini kwenye shule zao sasa, wao wasihangaike tena na form 1 mpaka form 4, wao wajenge form 5 na form 6. Mahitaji hayo yapo.
Kuhusu ubora wa elimu, Rais Kikwete amesema suala la elimu haliwezi kuachiwa serikali peke yake, bali ni jukumu la jamii nzima.
Ndugu zangu, mafanikio haya makubwa katika sekta ya elimu hayakutokana na nguvu za serikali peke yake. Haya ni mafanikio yaliyotokana na mchango mkubwa pia wa wananchi na wadau wengine. Wananchi walijitolea nguvu zao na chochote chao walichokuwa nacho kujenga shule za sekondari na za msingi. Aidha, huwezi kutaja mafanikio haya bila kutambua mchango mkubwa wa taasisi na mashirika ya dini na sekta binafsi ambao wamejenga shule za msingi na sekondari pamoja na vyuo vikuu.
Mapema akimkaribisha mgeni rasmi, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawambwa amesema mpango wa matokeo makubwa sasa umefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuinua ubora wa elimu nchini.
Mheshimiwa Rais, mpango wa matokeo makubwa sasa uliotumia njia ya maabara na kushirikisha wataalamu wetu, washirika wa maendeleo na wadau mbalimbali wa elimu ulikuja na mikakati 9 ya kuinua ubora wa elimu katika nchi yetu. Mojawapo ya mikakati hiyo ni kutoa motisha kwa shule zinazofanya vizuri katika mitihani ya kumaliza elimu ya msingi na mitihani ya kumaliza elimu ya sekondari.
Naye balozi wa China nchini Tanzania, Lu Yunqing, alihudhuria kilele cha maadhimisho ya wiki ya elimu na kuipongeza serikali ya awamu ya 4 inayoongozwa na Rais Jakaya Kikwete kwa jitihada za kuboresha elimu nchini, huku akiahidi kuwa serikali ya China itaendelea kusaidia sekta ya elimu nchini.
我们还将选送20名优秀的高三学生赴华留学，提供全额的奖学金。
Na vile vile tutapeleka wanafunzi bora 20 kusoma nchini China na tutatoa ufadhili wa kila kitu.
Sherehe hizo zilipambwa na vikundi mbalimbali vya burudani zikiwemo ngoma, muziki wa dance na ushairi. Zuhura Mtatifikolo, TBC, Dodoma.